Naam, popote pale ulipo, karibu sana kupitia Adil TV. Nipo na mheshimiwa mwenye mji wake mkoa wa Mjini Magharibi, DC Msaraka. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona hali ya furaha tayari na umetabasam na umeeleza maneno mengi sana katika tamasha hili la Jukuza. Hebu jitambulishe kwa haraka haraka.
Mimi naitwa Rashid Simai Msaraka, ni mkuu wa wilaya ya Mjini.
Na DC Msaraka, umeeleza mambo mengi sana kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu na badala yake wazazi na walezi wajumuike pamoja kwa ajili ya kusimamia dini yetu ya Kiislamu. Na leo limetuleta moja kwa moja kupitia hii Jukuza, na umesema kwamba Waislamu wawe na ushirikiano na badala yake Waislamu wawe na chemistry nzuri na serikali. Na badala yake umezungumza maneno mengi sana. Una kipi cha kuambia watu wa jumuiya ya Jukuza?
Kwa ufupi, jumuiya ya JUKUZA sisi kama viongozi wa serikali tungependa zaidi wajikite kwenye malengo ya jumuiya yao. Siku zote huwa tunasema jumuiya hizi ambazo si za kiserikali ni miongoni mwa taasisi muhimu katika maendeleo ya nchi. Kwa hivyo muhimu ni kwamba wasije wakaja wakafanya vitu ambavyo viko tofauti na malengo yao. Waangalie katiba yao inasemaje, malengo yao ni nini. Wasije baadaye ikawa ni jumuiya ya kusaidia mayatima na mambo ya Kiislamu, lakini wakaja wakajiingiza kwenye mambo mengine kama vile tulivyoshuhudia kwenye jumuiya nyingine za uamsho na mambo mengine, kujiingiza katika mambo yasiyokuwa yanafaa, ya mambo ya siasa, kutukana viongozi, kuleta hali ya taharuki kwenye nchi. Hayo ni mambo ambayo kwa kweli sisi kama viongozi wa serikali hatutayavumilia.
Sawa, tumeona watu wengi sana wanailaumu serikali kwa kusema labda maadili yameporomoka na badala yake kwenda kwenye serikali tuna badala yake kukaa wao pamoja na kushirikiana na serikali. Una kipi cha kuambia?
Mimi kama nilivyosema kwenye kongamano kwamba kila mtu atimize wajibu wake. Serikali ichukue jukumu lake, lakini na wananchi wa kawaida wachukue jukumu lao. Kwa hivyo lile ambalo linatakiwa lisimamiwe na serikali litasimamiwa na serikali, lakini lile ambalo linatakiwa lisimamiwe na mwananchi wa kawaida ina maana lisimamiwe na mwananchi wa kawaida. Kwa mfano, nimetoa mfano, mtu anailaumu serikali kwamba eti watu wanatembea na visinglendi barabarani na nini, lakini anasahau kwamba kisinglendi hicho mtu ametoka nacho nyumbani kwao na amekivaa baba yake na mama yake wapo. Sasa mtu huyo huyo anakuja kuilaumu serikali. Sasa wewe umeshindwa kumwangalia mtoto wako, umeshindwa kumsimamia mtoto wako, umenifahamu? Serikali unakuja kuilaumu vipi? Serikali wanaweza wakalaumiwa kwa pale ambapo pengine taratibu zinazopaswa kusimamiwa na wao hazikufuatwa, lakini sio kwa mambo yanayohusu mtoto wako binafsi, maadili ya nyumbani kwako binafsi, tena uje ulaumu serikali, si jambo sahihi.
Na umesema katika hotuba yako watu wa Zanzibar na badala yake wana kitu fulani hivi hawatoi sapoti, na badala yake umeona kule Tanzania bara wana sapoti kwa vitu vyako vizuri ambavyo mmevifanya. Una kipi cha kuambia Wazanzibari?
Hayo nafikiri bora tuache wenyewe watajadiliana vizuri, lakini mimi sitaki niweke lawama kwa mtu yoyote.
Okay. Okay.
Na katika binadamu unachofanya chochote we fanya tu, alimradi unafanya kwa nia safi na kiko kwa mujibu wa sheria. Tena kuungwa mkono na kutokuungwa mkono hilo ni jambo jingine, lakini cha msingi wewe ni kutimiza wajibu wako.
Neno la mwisho la shukrani DC.
Mimi niwashukuru nyinyi Adil TV kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwahabarisha wananchi. Television yenu ni television kubwa, ina weledi, inafanya kazi zake kwa umakini. Muendelee kufanya kazi hii ya kuwasaidia wananchi kupata taarifa mbalimbali, na sisi tunawashukuruni kama serikali.
Asante, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani.